Kuwekwa wakfu kwa Bwana. Neno kwa ndilo limebeba maana nzima ya hii sentence. Kwa maana nyepesi kabisa nikusaidie, kuwekwa wakfu ni kukabidhiwa kwa Bwana ili awe mtetezi wako. This is number one. Mungu hatetei kitu ambacho hajawahi kukabidhiwa. Yeye anajua kondoo wake na anataka kondoo wake wamjue. Kuna point inayotufanya tujuane. Namba mbili, kuwekwa wakfu ni kukabidhiwa kwa Bwana kwa ajili ya kazi yake ili Mungu akutumie. Utaenda katika kitabu cha Kutoka 28:36.
Nawe fanya bamba la dhahabu safi na kuchora juu yake mfano wa mchoro wa muhuri mtakatifu wa Bwana.
Haleluya. Sasa hapa ukiangalia kuna neno hili linasemaje? Hili tu hapa linasomekaje? Hapo ndipo penye maana halisi. Nilikwambia angalia vizuri neno kwa, sio mtakatifu wa Bwana, to the Lord, not of the Lord. Ndio tofauti, watu wanachanganya, wanadhani ukiwa mtakatifu wa Bwana we ni mtakatifu kwa Bwana. Hakuna neno of, kuna neno to, ni direction. Nawe fanya bamba. Sasa bamba, kuna mtu anaweza kuwa anasema bamba limetokea wapi? Hapa ni mtu anayeandaliwa kusimama kwa ajili ya kazi ya Mungu, anawekwa wakfu. Hilo bamba lilikuwa linafungwa hapa katika kile kilemba kwenye paji la uso. Na mnajua mwanadamu hasomeki vizuri zaidi ya kwenye paji la uso. Ndio maana wanasaikolojia kama kuna sehemu wanapataga kumjua mtu ni kupitia paji la uso. Na kama wasoma nyota kuna mahali wanamjua mtu vizuri ni kupitia paji la uso. Kupitia paji la uso unaweza kujua huyo amekasirika au amefurahi. Na unaposema umemuona mtu vizuri, kama haujamuona paji la uso haujamuona vizuri. Ni radhi mtu akatwe kichwa katika picha. Ukiona kichwa unajua kila kitu hapa. Lakini kichwa kimeondoka unaonyeshwa kiwiliwili. Hata kama nguo ni zile zile utasema sina uhakika kama ni forehead. Hapo usicheze napo. Vazi hili ni vazi la kuhani, lilikuwa linawekwa rangi tofauti na mishono tofauti ili ionyeshe kazi za kuhani. Lakini katika kutengwa kwa mtu kuwa kuhani peke yake katika rangi zile, neno mtakatifu kwa Bwana, yani aliyewekwa wakfu kwa ajili ya kazi peke yake ndo pana rangi ya dhahabu. Kimungu kabisa. Hauwezi kutumikia kusudi lolote pasipo kuwekwa wakfu, na hauwezi kuwa na kitu chochote kikawa kitakatifu kwa Bwana kama hakijawekwa wakfu. Sasa huyu ni mtu, lakini kuna vazi analotakiwa kuwa nalo. Twende soma vizuri tena. Nawe fanya hiyo.
Nawe fanya hiyo joho ya naivera ya rangi ya samawi yote, nayo itakuwa na tundu katikati yake kwa kupitishwa kichwa.
Ndio.
Kwa kupitisha kichwa itakuwa na utepe wa kazi ya kusokotwa kuzunguka hilo tundu lake, mfano wa tundu lililo katika kanzu ya chuma, ili lisipasuke. Nawe katika pindo zake utatia makomamanga ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu kuzunguka pindo zake kote kote, na njuga za dhahabu kati ya hayo makomamango pande zote. Njuga ya dhahabu na makomamanga, njuga ya dhahabu na komamanga katika pindo za joho kuizunguka pande zote. Nayo itakuwa juu ya Haruni akitumika, na sauti ya hizo njuga itasikilizana hapo aingiapo ndani ya mahali patakatifu mbele za Bwana, na hapo atokapo nje, ili kwamba asife.
Endelea.
Nawe fanya bamba la dhahabu safi na kuchora juu yake mfano wa mchoro ya muhuri mtakatifu kwa Bwana.
Kuna tofauti kati ya yale ya manjuga ya dhahabu na bamba. Njuga ni kama kenyewe tu kapo kanajitegemea, lakini neno mtakatifu limeandikwa kwenye bamba la dhahabu. Yaani aliyetengwa kwa kazi ya Mungu ni wa thamani kupita vitu vyote. Kwa hiyo unaposikia kitu kimewekwa wakfu kwa Bwana, maana yake kimewekwa wakfu kwa Mungu kikitamkiwa uthamani kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana fanya bamba la dhahabu, sio maandishi ya dhahabu, bamba la dhahabu safi na kuchora juu ya bamba. Maandishi yatakayokutambulisha wewe nafasi yako yatakuwa tofauti na maandishi walioandikiwa wenzako. Nyakati ambazo wewe utaitwa kutukuzwa katika ofisi yako zitakuwa tofauti na nyakati za wengine. Kitu kikiandikwa kwenye rangi ya dhahabu kinaonekana kwa sababu kimeandikwa katikati ya kitu chenye kung'aa. Maana yake kuna uthamani katika kuwekwa wakfu. Haruni alikuwa anafaa, lakini alibidi asubiri nafasi na vazi.
Na ndio maana katika ulimwengu wa roho kuna mavazi. Kwa hiyo vazi kwa kadiri unavyolivaa, kwa kadiri lilivyodesainiwa, linaweza likatangaza majira ulionayo. Haruni ana nguo zake, lakini akaambia kwa nafasi unayoiendea vazi lako litakuwa ni hili. Ndio maana bibi harusi hata awe na nguo nyingi kiasi gani, bado tutamtaka aende akavae gauni maalum kwa ajili ya nini? Ya harusi. Sio kwamba asipovaa harusi haifungwi. Tunaweza tukafungisha harusi, lakini kila mtu ataongea umefunga harusi kinyume na utaratibu wa mavazi tuliyoyazoea. Maanake unawavunja watu moyo. Kuna vazi linasema watu wakukimbilia au watu wakukimbie. Kuna vazi linasema umelelewa vizuri au ndio hivyo tena habari ya mjini. Vazi. Haruni anaingia tu kwenye wito, anaambiwa change mavazi. Kwenye Kutoka ni mstari wa 35.
Nayo itakuwa juu ya Haruni akitumika, na sauti ya hizo njuga itasikilizana hapo aingiapo ndani ya mahali patakatifu mbele za Bwana, na hapo atokapo nje, ili kwamba asife.
Ndiyo. Okay. Sasa neno patakatifu, patakatifu mbele ya Bwana, hapa ni sehemu yoyote. Unaweza kuwa nesi hapo leba, unapozalisha watu ni patakatifu pa Bwana. Unaweza kuwa unafanya kazi ya kukata tiketi za mabasi, pathaminisha hapo mahali Mungu yupo. Hao wanaokata tiketi wajui, wengine wanaenda kuhubiri. Ni patakatifu pa Bwana. Katika kupaendea kuna mavazi. Huwezi kukutana na Mungu akakutendea jambo ambalo halitaacha mabadiliko kwenye maisha yako. Lazima aliyekuona jana wakati hujakutana na Mungu akikuona leo. Kaini alikutana na Mungu ingawa ni katika pointi mbaya, kwa sababu aliua, lakini kwa sababu alikutana na Mungu, Mungu akasema na kuweka alama, kila atakayekuona asikutende mabaya. Unapoenda kupambana, kuna maeneo sita ambayo Mungu ameweka. Usiingie kwenye vita vya kiroho kama katika haya maeneo sita moja limetenguka. Sasa kwa sababu vita sio ya kimwili, silaha zinakuwa sio za kimwili, zinakuwa ni za rohoni. Kwa hiyo hata kama umeshika fimbo, ile fimbo ni mpaka iwe ni tokeo la neno la Bwana. Ukikamata fimbo kinyume na mpango wa Mungu, utamchapa mwanafunzi fimbo moja na anakufa. Inakuwa ni murder case. Lakini ukishika fimbo kwa ajili ya kumdiscipline mwanafunzi na neno la Mungu likawepo, utamkongota kidogo, kesho ametoka kwenye C ameenda kwenye A. Kwa hiyo Mungu aliposema vaeni silaha, unaposikia neno kuvaa. Sasa mimi siko kwenye hayo maeneo sita leo ya kwamba wokovu, haki, kweli, neno, utayari, siko hapo. Nilipo mimi niko kwenye chepeo ya wokovu kichwani. Chepeo inakaa hapa kwenye paji la nini? La uso. Na neno mtakatifu kwa Bwana limekaa kwenye paji la nini? Mwenye sikio na asikie. Wokovu na wakfu vimefungwa eneo hili. Utayari umepelekwa miguuni, kweli imewekwa kiunoni, neno limewekwa hapa, upanga umewekwa huku, imani, haki, lakini wokovu umewekwa kwenye paji hapa. Ndio maana unaweza kuwa mtumishi, ukikosa alama watu wanakupiga hivyo hivyo, na wakajisifu kabisa wameua mchungaji, na magazeti yakaandika mchungaji auawa na majambazi. Nehemia anataka kwenda kujenga Yerusalemu, anauliza kwa habari ya barua, ili wafalme wa Yuda huko wakiniona wasinitende mabaya, wakinikamata nina kitu gani cha kuonyesha kinipe uhalali wa kuvuka waniache. Uhalali mmojawapo wa kufanikiwa kwako ni kuwekwa wakfu kwa ajili ya mafanikio. Kama ilivyo kwa Yeremia, Mungu alimwambia kabla sijakuumba nalikujua. Hii inaonyesha purpose, lakini kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa. Maana yake nimekutenga kwa ajili ya kazi. Na ndio maana nasema nimekutenga. Kuna kitu kikagundulika, licha kwamba ametengwa, lakini alikuwa hana neno la Mungu. Akalalamika, akamwambia Mungu, kazi yako ni kusema maneno yako, mimi sijui chochote. Najua kudai uji kwa wazazi na kudai ada, lakini kwa habari ya sema Bwana wa majeshi sina hilo neno. Biblia inasema Mungu akagusa kinywa chake, akagusa, akaweka maneno. Kutoka siku ile ndio akatangazwa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hilo neno alikuja mwanzo, lilikuja baada ya Mungu kubadilisha. Kama umetengwa, hatua ya pili ni kuwezeshwa. Katika wakfu wa leo, kila kilichokuwa kinavizia mafanikio yako utakuwa na jinsi ya kukikabili, kwa sababu Mungu anakutambua. Ndio maana anakuweka wakfu na mafanikio, ili mafanikio yasipingane na wewe. Mithali 1:32 inasemaje?
Na kufanikiwa kwao wapumbavu
kutawaangamiza. Si kila mtu anauawa na simba, si kila mtu anauawa na majambazi, si kila mtu anauawa na njaa. Biblia inasema kuna watu wanauawa na nini? Mafanikio. Haya ambayo wewe yanakufanya usilale unayatafuta, ndio haya haya. Siku tu umenunua bodaboda, mikono yote miwili ngwa. Siku umeingiza nyumba yako umeme tu, umesogea kwenye jiko shoti. Usidhani kila kinachoua ni kitu kibaya. Kuna wanaouawa na mafanikio hawa hapa. Kwa nini wanaitwa wapumbavu? Kwa sababu walikubali kuingia kwenye mafanikio bila kuwekwa wakfu, yani bila kupatanishwa na mafanikio.
Fedha lazima ipatane na wewe. Fedha isipopatana na wewe, ni siku umepata mshahara mkubwa, pressure inakuja. Haujawahi kuona mtu anapata hela anakosa usingizi? Mbona ulivyokuwa maskini ulilala mpaka unaamshwa? Kwa nini hela imeingia ndio upate usingizi? Hujapatana na mafanikio. Mafanikio ni utele. Yakija haya, mfupa unarudi kwa mfupa, nyama inaenda kwa nyama, mshipa unakaa kwa mshipa. Ukimtamkia mtu nitakubariki, hata akikuangalia na kuona umebarikiwa. Una hela nyingi afu uruhusiwi kula nyama. Sio Mungu huyo. Labda usile kwa kutaka mwenyewe. Kwa hiyo kuna jinsi watu wanafanikiwa, wengine hawasemi, lakini wanarudi upande wa Mungu kwamba Mungu, sitaki kuingia kwenye laana ya kuomba baraka juu ya vitu ambavyo nilifichwa. Kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza. My friends, nenda jela ukaone wale wafungwa, nguo zinafanana lakini kesi hazifanani. Kuna mwingine kilichomfanya afungwe ni mtoto, ambaye wewe unamtafuta mtoto kwa gharama, Mungu nijalie, Mungu nijalie. Unamjua huyo mtoto vizuri wewe. Hujawahi kulala mahabusu, lakini kupitia mtoto kila siku unalala mahabusu. Ile ambayo ulidhani ni baraka, kuna kuwaweka wakfu. Atafanya kila atakachofanya, lakini hatafanyika laana bali baraka. Enda Kutoka 13:2.
Nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo.
Kila aliyewekwa wakfu ni wa Bwana. Anasema kila aliyewekwa wakfu, awe mnyama awe mtu, ni wangu. Wa binadamu na wa mnyama ni wangu. Sasa neno mzaliwa wa kwanza lisikutishe. Katika ulimwengu wa roho kila mmoja ni mzaliwa wa kwanza, kwa sababu kila mmoja eneo lake sio la mwenzie. Na mzaliwa wa kwanza kamezaliwa ka kiume, ni mzaliwa wa kwanza. Lakini una mbinti wa kwanza kuzaliwa, anaweza kuwa ni wa mwisho kuzaliwa, lakini ndio mbinti wa kwanza kuzaliwa. Unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza sababu kwenu wewe ndio wa kwanza kununua baskeli. Kwa hiyo katika mafanikio you are the first born. Phoenix. Ninaposema mzaliwa wa kwanza ni kama Mungu anavyosema kwa habari ya kuhani, kila mmoja ni kuhani. Anasema nitakasieni. Na Yeremia alisema nalikutakasa. Sasa ni Viswahili tofauti. Vingine unaona Yeremia alikuwa separated, alitengwa. Huwezi kuandaliwa commission ambayo haujatengwa. Hata watu wanaopata vyeo wanakuwa na semina elekezi ya kwamba bwana, kuanzia leo sasa wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni kiongozi wa hawa. Kule mlikokuwa mnaendaenda basi sasa ndio wakfu huo. Soma Isaya 49:15.
Mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau.
Kwa nini Mungu anasema hata kusahau? Kwa sababu yeye ulimpa nafasi ya kukuweka wakfu, kukupatanisha kwamba huyu ni wangu. Biblia imetoa mfano mwanamke, sio mimi. Inasema mwanamke anaweza kusahau mtoto wake. Mwanzo ulikuwa unaitwa majina mazuri na mama yako na baba yako, lakini ghafla kuna watu wanafukuzwa na wazazi wao. Lakini ukiangalia neno lililotamkiwa leo sio lililotamkiwa wakati ukiwa mchanga. Wakati ukiwa mchanga ukilia, wazazi wanakuita majina ya heshima, nini mama, nini mama unalia, baba yangu. Oh. Kesho kutwa tayari yule yule aliyekuita mama na baba yangu anakutukana kwamba tusikuone nyumbani. Kuna watu wanafukuzwa nyumbani na wazazi na hawajui sababu. Lakini Mungu anasema hao hatakusahau, ila mimi sitakusahau. Mungu hatakusahau. Patano letu na yeye leo litakuwa ni la milele. Huyu anaitwa promise keeping God. Ili utumike kwa Bwana, nenda Rumi 12:1.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hapa ameambia itoeni, hakusema nitawatoa miili yenu kwa dhabihu. Nini maana itoeni? Kuwekwa wakfu ni hiari. Itoeni, dedication. Dedicate yourself to be used by God. A fruitful vessel to be used. Sasa anasema nawasihi kwa huruma yake Mungu. Maana yake neno nawasihi, maana yake si walazimishi. Mnanielewa vizuri? It's not a command but it's a direction. A proper and divine direction. Ndio mwelekeo ufaao. Paulo anasema nawasihi, wekweni wakfu kwa Bwana. Katika ibada mko wengi, lakini waliowekwa wakfu kwa habari ya Ukristo ni wachache. Lakini leo nataka Mungu akatuweke alama yake.